Hii ni sehemu ya pili ya Tambalahidi mtu wangu, inaitwa From Ghetto with Love. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Binamu zake Ruby wakamtaka aende akaombe msamaha kwa Ernest. Akasema atafanya hivyo. Ruby alipotoka tu binamu zake akaanza kumsema, kaka wa watu angekuwa hospitali sasa hivi ingekuwaje? Ndio maana hana marafiki yule. Si afadhali lakini amegundua kosa lake. Sasa Ernest akiwa amepumzika hapa, Ruby akaja anataka kuomba msamaha kwa mchizi. Unafanya nini hapa? Ruby amemletea dawa mchizi. Sihitaji dawa zako, naomba uondoke. Ruby akaomba sana msamaha hapa, lakini mchizi ndo kwanza hataki hata kumsikiliza kabisa. Ruby akawa anatamani wala wazungumze na Ernest, lakini inashindikana. Akawa anajitahidi sana kuweka ukaribu na nini, lakini Ernest ameamua kabisa kujiweka mbali naye. Alichokifanya Ruby hapo awali kinamtesa sana sasa hivi. Anatamani msamaha wa mchizi lakini haupati tena. Kila anachokifanya bado Ernest haoni uzuri wake. Leo akamletea zawadi mchizi kama sehemu ya kuomba msamaha. Alimvizia Ernest hayupo na nini, akawa ameingia chumbani kwake kimya kimya, akaweka mzigo wake pale kisha akawa amesepa. Mchizi aliporudi akakuta zawadi za nguo zimewekwa hapa, akazitazama zile zawadi kisha akazichukua na kwenda kuzitupa nje. Ruby anashuhudia tu kila kitu ambacho kinafanyika hapa. Licha ya yote hayo, Ruby hakukata tamaa, akamletea mwana kinywaji hapa na nini. Mchizi akuvunga akachukua glasi yake, kisha Ruby akampelekea mlinzi pamoja na dereva hapa. Mchizi kilichofuata akakimwaga kile kinywaji, hataki kabisa mazoea. Hili muuma kishenzi Ruby. Mchizi wala ajali kabisa, yuko busy na kazi zake. Sasa hivi karibuni Natasha atafanya birthday yake, kwa hiyo amepanga kwenda kuwatembelea wahitaji. Madam Lola akamsifia sana kwa hili wazo ambalo ameamua kulifanya. Mara Ernest akaja kutoa taarifa kuwa amemaliza kufanya kazi ambayo alikuwa amepewa. Mama alipotoka, Natasha akamtaka Ernest amsaidie jambo kwenye birthday yake. Mchizi akawa amekubali bana. Sasa Ruby leo amemtafuta sana Ernest. Alipomuulizia mlinzi akasema hajamuona pia. Kumbe mchizi alitoka na Natasha bana. Wakati wanarudi Ruby akawaona hapa. Hili mchoma kinoma ise. Sasa Tasha akamshukuru sana Ernest kwa muda ambao ameamua kuuweka kwake. Kisha mchizi akasepa kwake, Natasha pia akaingia ndani. Mida fulani hivi ya kula, Ifi akamuulizia Natasha, mtoko wako ulikuwaje leo? Natasha akasema alifurahi sana leo. Muda wote alikuwa na enjoy tu na Ernest. Kwa nini mlitoka bila kuniambia? Sikujua kama nahitaji ruhusa ili nitoke. Sio wewe, namaanisha Ernest. Mama yako alituruhusu, kwa hiyo sikujua kama mna mpango wa kutoka. Mlienda wapi? Ni kwa ajili ya birthday. Alinipeleka kwenye kituo cha kulelea watoto. Mlienda outreach? Hiyo ni nzuri sana. Tasha akasema wataenda kuemea vitu vya watoto na wataongozana na Ernest pia. Ruby naye akahitaji waongozane. Una uhakika? Maana sio mambo yako hayo, ni kwa ajili ya kununua vitu vya watoto, sio red carpet. Ruby akataka kuungana nao pia. Leo ndo siku ya kwenda kufanya mahemezi hapa na nini. Ernest akashangaa kumwona Ruby anataka kuongozana nao. Ruby akasema kwa sababu wanatoka basi wachukue gari. Mchiza kutaka gari yake wala nini, akaongoza njia mdogo mdogo kwa mguu. Walikaa sana hapa kusubiri usafiri, lakini wapi? Kwa nini tusitembee? Maana tumesimama sana hapa. Mchiza akasema shida sio yeye, ni wao. Ruby akaunga mkono hoja ya kutembea hapa. Kwa hiyo umesema tutembee sio? Mwana akaongoza njia. Walitembea sana bila mafanikio, wamechoka vibaya mno. Ernest akasema kwake sio mbali, ni karibu sana, lakini Tasha na Ruby wamechemka vibaya mno. Jamani, nataka kuzimia, acha nimuite dereva wake aje ampeleke nyumbani huyu. Hapana, niko sawa. Uko sawa kweli Ruby? Niko sawa ndio. Una uhakika? Nahitaji nipate maji tu basi. Haya, twendeni. Mbona kama tumefika kijijini, hakuna duka wala mgahawa hapa. Mchizi akasema hapa ni njiani, ukifika huko utaona kila kitu, tutanunua na maji huko huko, twendeni sasa. Ruby hali yake ni mbaya mno. Wakarudi wapo hoi vibaya mno hapa ndani, kila mmoja hata kuongea tu ni shida. Mama, najihisi kuzimia. Kwa nini? Tumeenda sokoni, ni mbali huko. Soko aliko mbali na hapa, lipo karibu tu. Kumbe Ernest aliyopeleka soko la mbali ili amkomoe Ruby tu. Ruby akaja na hasira zake kwa Ernest hapa. Kwa hiyo ukatupeleka soko la mbali, ukaacha la karibu, si ndio? Mchizi anajali sasa. Naongea na wewe, nilikuomba tuongozane, ulitaka mwenyewe tuongozane. Nilitaka niungane na Natasha kwenye birthday yake. Usinihusishe mimi sasa. Wewe ndo ulitupeleka. Sikiliza tajiri, una gari, una dereva, unanitaka mimi wa nini? Wewe ni mgumu kama nini? Ni mgumu haswa. Mwana akamkosa kosa na maji hapa, hataki mazoea kabisa. Ruby leo kamletea kuku mchizi. Ernest akamtaka wapelekee binamu zake tu. Mchizi hataki chochote kutoka kwa Ruby. Ruby hakuwa na namna, akaileta ile kuku kwa hasira kinoma kwa binamu zake, akawatupia kisha akawa amesepa. Kila mtu akashtuka hapa, wakahisi pengine hii kuku atakuwa ameiwekea sumu. Licha kukataliwa, lakini Ruby hakuacha kutafuta kila mbinu ya kumuomba msamaha Ernest. Leo kamletea kuku tena, mwana akamtaka kama kawaida awapelekee binamu zake. Inauma sana hii. Ruby akawa ni mtu wa kulia tu mndani, anajaribu kila njia kuomba msamaha lakini anakataliwa. Hii inamuuma sana isee, lakini akasema atajaribu kwa mara ya mwisho. Akikataa basi hana namna tena, itabidi akubaliane na hali tu. Sasa leo ametoka kufanya zoezi la utoaji kwa watoto. Ernest akasema ni kitu kizuri sana ambacho wamekifanya Leo. Ruby akasema na yeye atafanya hivyo. Kwa hiyo na matajiri pia mna moyo wa kutoa. Baba yangu anatoa na anawalipia binamu zangu ada. Baba yako anatoa. Vipi kuhusu wewe? Au umechagua kufurahia maisha hadi mwisho wa uhai wako? Hela ya baba yangu ni yangu. Kwa hiyo macho yake pia ni yako, eh? Miguu yake ni yako. Ikate basi uiweke kwenye mwili wako ili tujue kabisa kila kitu ulichonacho ni cha mzee wako. Hata kama unipendi, haupaswi kuwa mkorofi hivyo. Kumbe mimi mkorofi, eh? Mwangalie mtu mzuri hapa. Ndiyo, mimi ni mzuri tu. Tasha, ni kweli. Hebu tuondokeni hapa. Natasha, mwambie mimi ni mwema, nimewapa nguo zangu, wazazi wangu wanawalipia ada. Nisingekuwa mwema nisingefanya yote hayo. Unatoa lawama kila siku, unatukumbusha. Hiyo sio huruma, ni utawala. Samani, acha kuzunguka. Huyu ni mtu mbaya, mbaya ni mbaya tu. Mimi na wewe hatujamaliza. Ruby akatoka nduki vibaya mno. Natasha akamwambia mchizi amezidi sasa kwenye hili. Hakuipenda kabisa hii hali. Ruby akawa ni mtu wa kulia tu muda wote. Mabinamu zake ndo wakawa wafariji wake wa karibu. Nitaenda kumwambia. Hapana, sitaki matatizo tena. Kama anipendi ni sawa, nitakaa naye mbali tu. Nafikiri Ernest ni mtu mwema sana. Ndiyo, Ruby ikabidi aulize, kwani mimi ni mtu mbaya? Naomba mniambie ukweli. Unahitaji ukweli? Hautatuchukia na waahidi sitawachukia. Natasha akasema amekuwa ni mkorofi sana. Ruby akauliza, kwa nini hamkusema? Nilikuwa najua nyinyi ni marafiki zangu. Ifi akasema hatukuwa nachagua kwa sababu wazazi wako wanatulipia ada. Tungekaa mbali na wewe, pengine sisi tusingepata hiki ambacho tunakihitaji kwa wazazi wako. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kukwambia ukweli. Baada ya siku kadhaa kupita, Ernest akaanza kumuulizia Ruby kwa Ifi. Yuko sawa? Ukweli hayuko sawa. Hataki kula, muda wote analia tu. Ni mbaya sana hiyo. Hajaongea na mtu yeyote kwa siku 3 sasa hivi. Hili hata Ernest likamgusa ise, maana sio yeye kabisa huyu. Yeye ni mtu mwema sana. Nifanye nini nimsaidie? Uwe mwema kwake. Kadri siku zinavyoenda anaweza kuwa bubu yule. Usiseme hivyo. Ifi akawa amesepa. Hizi taarifa ni nzito sana kwa mwana. Ruby alishangaa kinoma alipopewa hizi taarifa. Kumbe Ifi alimdanganya Ernest ili amsamehe tu Ruby. Tasha akasema Ernest anakupenda sana. Alifurahi kinoma kusikia hivyo. Wakati naongea naye nimeongeza na njonjo kidogo ili iwe nzuri zaidi. Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapa? Ifi akasema ukimuona tu unatakiwa uwe mpole, romantiki, usiwe mkali, yani uwe mtu fulani mtulivu. Halafu hakikisha akikuangalia uwe na sura ya kuvutia, avutiwe na wewe, sawa? Wakampa mbinu kibao hapa, kisha wakaweka mbinu mezani. Noma sana mtu wangu. Ernest bado mawazo yake ni kuhusu Ruby tu, hajui anaendeleaje huko aliko kwa sasa, maana yeye ndo amesababisha haya. Mara Tasha na Ifi wakatoka wamemshika Ruby kama mtu ambaye hali yake sio nzuri sana. Ernest, umemwona dereva ametoka, bado hajarudi hadi sasa hivi. Jamani, nani atatupeleka out sasa? Ernest akasema anaweza kuwapeleka yeye. Safari kaanza rasmi hapa. Sasa Tasha na Ifi wamewaacha Ruby na Ernest kwenye gari. Wataanza kuongeleshana vipi hawa? Maana walikuwa waongeleshani kabisa. Lengo la Natasha na Ifi kuwaacha waanze kuongeleshana hawa watu wawili wamalize tofauti zao. Unataka kitu cha kunywa? Hapana, Ifi na Natasha wataniletea. Oh, sawa. Unataka mziki? Naweza kukuwekea? Hapana, usijali, niko vizuri. Nilisikia hali yako sio nzuri na hupendi kula chakula ambacho wanakipika ndani. Naweza kukupikia mimi kama ukihitaji, lakini mimi sitaki nikuone una njaa. Nitakuandalia kitu kizuri chakula. Urafiki wao ukaanzia hapa mtu wangu. Ifi na Tasha waliporudi wakakuta mambo yapo safi hapa ndani. Mchizi alipofika nyumbani akaingia jikoni kutengeneza diko. Urafiki wao kwa sasa umekuwa kabisa. Ruby alipokionja kile chakula alikipenda kinoma ise. Mchizi anajua kupika kinyama yani, kwa sababu aliwahi kufanya kazi kwenye mgahawa, kwa hiyo kupika ilikuwa mambo yake haya. Ruby akarudisha matokeo kwa binamu zake akasema imefanya kazi. Umempenda? Ni mzuri. Mnafikiri atanipenda pia? Wakamwambia napaswa wawe karibu naye. Mwisho wa siku inaweza kuwa karibu zaidi. Mwisho Ruby akaomba msamaha kwa kila ambacho aliyofanyia binamu zake. Maisha ya furaha yakaendelea hapa ndani. Kwa sasa Ruby na Ernest wanapiga story vizuri. Leo Ernest anataka kwenda nyumbani kwao kuwapelekea mahitaji kidogo. Ruby akaomba kama vipi waongozane pamoja. Mchizi akawa amekubali ili ombi. Walipofika nyumbani walisubiri sana hapa nje, ikabidi waondoke, watarudi siku nyingine. Wakati wanatoka mama ndo anarudi sasa. Ernest, unafanya nini hapa? Nimewaletea vitu na nimekuja kuwasalimia pia. Oh, chakula. Sisi ni ombaomba sasa hivi eh? Hapana mama, wewe ni mjinga. Kila kitu ambacho baba yako alikuambia haufanyi hata kimoja. Mama, napambana. Kupambana kwako ni uchafu. Mara ngapi nimekuambia chukua pesa kwa yule mwanamke? Ni mke wa kansela yule, ana pesa. Mama ajui kama Ruby ni mtoto wa huyo mama. Umechagua kumtumikia kama mjinga. Nenda ndani, kachukua uchafu wako wote uondoke. Kuanzia leo nabaki mimi na mwanangu tu hapa. Sitaki tena kukuona. Mama akamfukuza ise. Mama tafadhali, usiniite mimi mama. Mama wako alikutelekeza miaka 20 iliyopita. Usije kudhubutu kuniita mama yako, sawa? Siwezi kuzaa mtu mjinga kama wewe. Usiongee naye hivyo. Huyu ni nani? Una mpenzi sasa Hivi ndio unakopeleka pesa zako, si ndio? Kuwalisha wanawake tu. Huyu sio mtoto. Kwa nini unamsema sana? Ernest alijitahidi sana kumzuia bibie, lakini wapi. Sina adabu, naomba niache nimuonyeshe. Mama akapokea hiyo. Wewe ni mtu wa ajabu sana. Unategemea jasho la mtu mwingine. Unajua anateseka kiasi gani huyu? Anatukanwa, anafanya kazi ngumu na bado unamdhihaki. Mama akakutana na kete ya moto mno leo. Ruby akaondoka na hasira kinoma hapa. Si bora amepewa ukweli wake. Ruby akaja hadi huku analia kishenzi yani. Ruby akasema, nimegundua nilikuwa ni mimi. Nilikuwa nayasema yale maneno kwa ajili yangu kabisa. Maana hizi tabia za mama yako nilikuwa nazo mimi. Mchizi akamsifia sana kwa kusimama na kuzungumza mbele ya mama yake bila uoga wowote. Ruby leo amewaletea zawadi wazazi wake hadi wao wakashangaa, maana leo sio birthday yao wala anniversary ya ndoa yao. Ruby akasema anawashukuru kwa kumpa kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji kutoka kwao na kwa kujitoa kwao kama wazazi wake. Hii iliwapa faraja sana wazazi hapa. Nani amekufundisha hivi? Maisha ndo yamenifundisha. Basi furaha zikawa nyingi sana hapa ndani. Ukaribu wake na Ernest ukazidi kuongezeka kila siku. Michezo hapa na pale ikawa mingi sana mtu wangu. Kuna raha sana kuishi na watu vizuri. Hii inapunguza vinyongo visivyo na maana yani. Familia inazidi kuwa na furaha sasa kila kukicha. Wakawa wanafanya challenge pamoja za TikTok na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. Lengo ni kumsupport Ruby atimize ndoto yake ya kuwa na followers milioni 1 huko TikTok. Luki pia akawa anaungana nao kwenye michezo ya hapa na pale. Basi vibe ni kubwa mno. Kama Ruby akikosa kwenye mchezo, basi msalaba na ubeba Ernest. Mchiza anampenda sana Ruby. Kifupi wanapendana hawa. Marcela akaanza kumuita Ernest James Bond, maana anajitolea kwa ajili ya mtu mwingine. Noma sana hii mtu wangu. Mapenzi bana. Basi bana, mzee kawalipia ada Ifi na Tasha, wakamshukuru sana mzee kwa hiki ambacho amekifanya. Na leo ndo siku ambayo walikuwa naondoka kurudi shuleni. Mzee akawatakia kila laheri na nini vitu ka hizo mtu wangu. Kisha akawaaga, maana kuna sehemu alikuwa anawahi kwenda. Hizi taarifa za kuondoka kwa Ifi na Tasha hazikuwa nzuri sana kwa Ruby na Ernest, maana wamewazoea sana hapa ndani. Watakosa vibe kabisa ise. Ifi akaja kumwaga mshikaji wake Ernest hapa na nini kwa muda ambao ametumia kuwa pamoja hapa ndani. Ifi akamwambia mjali sana Ruby. Ndiyo madam, nitafanya hivyo. Safari ikaanza rasmi sasa. Noma sana mtu wangu. Sasa mzee Onoche amekosa tenda mradi wa maji ambao alikuwa anaupambania. Kwa hiyo ana hasira kinoma na Kansela Samuel anamuona kama msaliti hivi. Onoche alijua atapata hilo dili kwa sababu Kansela amesoma naye darasa moja, lakini mwisho wa siku huo ukaribu wa kufanya kazi kabisa. Luke akasema kazi haziendi hivyo. Mzee akamtazama mwanae kwa hasira kinoma. Hebu jiangalie, nimekupa kazi moja ndogo sana lakini umefeli. Nimekuambia mtongoze Ruby, angetusaidia kwenye hili lakini umeshindwa. Luke akasema ikuwezekana kwa sababu muda wote ambao alikuwa anahitaji kuwa na Ruby alikuwa anakuja na mabinamu zake. Kwa hiyo kwake ilikuwa ni ngumu sana. Nilikwambia mfanye Ruby akupende, sio ndugu zake. Mimi hao ndugu zake wananisaidia nini? Usilazimishe vitu hivyo, haya yanatokea tu. Mzee akaona huu utani sasa. Nguvu haiji hivi hivi tu, unapaswa kuipambania, inachukuliwa kwa nguvu. Sawa, kama kansela ameamua kucheza huu mchezo na mimi nitamuonyesha kuwa mimi ni mchezaji mzuri. Mzee anataka kufanya nini huyu? Acha tuone. Ruby leo amemwalika Ernest chumbani kwake. Ni kwa mara ya kwanza mchizi anaingia humu ndani, kwa hiyo alikuwa ni muoga sana. Ruby akataka waangalie ile video yao ambayo walirekodi siku ile wakiwa kitandani. He, Ruby akamshukuru sana mchizi kwa kumbadilisha na nini. Mwisho akataka kuingia kwenye mfumo bana. Mara simu ikaita. Hii ndio ikaharibu kila kitu. Mwana akawa amesepa. Kumbe alikuwa ni Ruki anataka waonana aisee. Basi bana, Ruby akaja kuonana na Ruki hapa, lakini mazingira yakamtisha sana Ruby. Wakiwa wanaongea hapa, mara wakaja Masela, wakawateka wote wawili. Luka akataka kukimbia, naye akajumuishwa. Kisha Masela wakawachukua wote. Huku nyumbani Ernest amesubiri sana, lakini Ruby hajatokea. Alisubiri kwa muda mrefu mno, huku akilini kwake kukiwa na mawazo mengi sana. Mama akaja analia kishenzi hapa, anampigia simu kansela lakini hapokei simu. Ernest haelewi. Mama akasema amepokea simu mwanae ametekwa. He, noma sana hii. Mida fulani hivi kansela akapokea simu ya mtekaji. Akamwambia anachokitaka ni mkataba tu na asihusishe polisi, la sivyo atamuua mwanae. Kumbe aliyemteka Ruby ni Mr. Unuchi bana. Mzee akasema hawezi kufanya chochote maana mkataba tayari umesainiwa na upo serikalini. Kwa sasa hawezi kubadilisha chochote kile. Mama haelewi mwanae itakuwaje sasa. Unapaswa kwenda kumtafuta mwanangu, umlete hapa. Ernest akaona anaweza kufanya kitu hapa, akawa amesepa. Mama analia kishenzi, anamtaka mwana aende akamtafute mwanae. Ernest akawafuata masela zake mtaani. Kuna mtu namtafuta. Nani huyo? Mtoto wa kansela ametekwa. Mchizi akashtuka. Hilo liko juu ya uwezo wangu mzee. Ernest akamwambia mchizi kuwa yeye anajua chocho nyingi, kwa hiyo akifanya upelelezi wake atajua wapi alipo Ruby. Mchizi akaahidiwa kama 100,000 hivi. Hakuamini kabisa ise. Basi bana, kweli mchizi akafanya upelelezi wake akajua wapi Ruby alipo, akamletea taarifa Ernest na namna gani ambavyo anaweza kwenda kumpata. Kweli bana, Ruby alikuwa amefungwa katikati ya vichaka. Ernest akawa amefika hadi eneo la tukio, akamfungua kamba na nini hapa, tayari kwa kuondoka kabisa.
Ile wanataka kutoka tu, masela wakaingia. Mpambano mkali ukaendelea hapa mtu wangu. Ruby akawa amesepa, wana akamkanyaga haswa Ernest. Mchizi akazinduka yuko hospitali. Kwa mara nyingine tena amekuwa shujaa kwenye familia. Mama akaja kumshukuru sana Ernest kwa kumwokoa mwanae. Tenda wema nenda zako aisee. Hiki ndicho ambacho alikuwa anakifanya Ernest. Mzee leo akamshukuru sana Ernest kwa kila kitu ambacho amekifanya kwa familia yake. Mama akasema aliongea na mwalimu wake akamwambia alikuwa ni bora sana darasani, kwa hiyo wameamua kumsomesha chuo kwa sasa. Mwana alifurahi kinoma ise. Mama yake wa kambo alimkataa, sasa amekuwa ni mtu wa thamani sana kwenye familia nyingine. Jifunze kitu hapa. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Noma sana hii mtu wangu. Ukaribu wa Ernest na Ruby ukazidi kuongezeka zaidi. Ernest akasema zaidi ya miaka 5 amekuwa akiiangalia familia yake, lakini kwa sasa nataka aangalie zaidi maisha yake. Nani anajua miaka 5 au 7 mbele naweza nikakuoa wewe. Hizi taarifa zilikuwa ni nzuri sana kwa Ruby. Akasema atasubiri kwa miaka hiyo yote. Penzi likazaliwa hapa mtu wangu. Mwaka mmoja ukawa umepita sasa. Mwana ameanza chuo na nini vitu kaizo mtu wangu. Furaha zilikuwa ni nyingi mno. Penzi limekuwa zito na la moto mno. Na huo ndo ukawa mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa From Ghetto with Love. Hebu tuandikie hapo chini umejifunza nini kutoka kwenye hii filamu. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.